Changanya kweli.
Umesahau Kiswahili Chidi?
Unaniambia vipi?
Yaani umesahau Kiswahili kabisa?
Aya, Kiswahili kinasumbua kiniambia mada. Yaani kwamba vipi?
Ah, hiyo mada. Mtani wako anacheza leo usiku.
Sio mtani wangu tena.
Ni nani?
Kwa nini?
Mi bingwa bwana.
Ah.
Chama linatua leo.
Eh.
Bahati mbaya natoboa, lakini ningelisubiri chama litoe bwana.
Ndio.
Unajua watu walisema kapangiwa Waarabu tatu, wa kwanza kabanduka. Nimekosea?
Ah, uko sawa, uko sawa.
Niko sawa, kabanduka hiyo.
Uko sawa.
Wa kwanza kabanduka. Wa pili tumedraw. Tunamsubiri yule mkubwa tuliwekewa naye, maana wametuwekea yule.
Alahali.
Yule
Pale mnatoboa pale kwa yule
na tundu lipo sasa, tusitoboe vipi? Unaniuliza swali gani? Sasa tundu lipo tusitoboe vipi?
Tundu mnaliona?
Tunatoboa pale pale.
Kwamba wachaguane mmoja wa kwenda na nyinyi robo fainali
Hapana, sisi mabingwa.
ligi ya mabingwa.
Sisi mabingwa. Wewe unaniuliza kiswali gani? Sisi mabingwa. Kwa hiyo haijalishi sijui nini wala nini. Ila sasa tumeona mechi mbili hizo.
Tumeona na wananchi mnamwekea kibegi cha maokoto, screen protector Djigui Diarra.
Skip. Yeah.
Timu yako leo inatua hapa.
Chama sio timu.
Chama lako inatua hapa.
Chama. Chama ya tua.
Zungumza lolote basi CHIDI BENZI kuhusiana na chama lako.
Mnacheza jioni ya leo.
Na nani sijakuelewa? Sielewi Kiswahili.
Stade Malien.
Kiswahili kinanisumbua kweli.
Una shida na Kiswahili?
Yaani anamaanisha mtani wako leo anacheza kule Mali.
Sasa sijui mimi kuhusu hiyo lugha.